Ari. E bana, Yanga tamu. Yanga tamu.
Yanga
Tamu. Wewe hujafurahi?
Hapo umefurahi.
Hey, wewe hujafurahi? Goli tatu, alama tatu.
Goli tatu,
Alama tatu. Tunasema asante Mungu kwa ushindi mzuri. Ushindi ambao umetupatia sisi alama tatu. Ushindi ambao umeturudisha sisi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunashukuru, tunasema asante Mungu, tumefurahi.
Allan Okello chuma mbili peke yake.
Sio tu kusema Allan Okello, malizia kusema Starboy. Wewe hapo malizia kusema Allan Okello Starboy.
Allan Okello Starboy.
All the way from Uganda. Mtu ambaye amekuja kwa lengo la kutoa burudani. Allan Okello ni mchezaji ambaye tulisema Allan Okello, wale wote wanaombeza watakuja kumuomba msamaha baadaye. Allan Okello, narudia tena, narudia tena, kama unajijua, kama unajijua,
Ulimsema Allan Okello.
kama unajijua ulimsema vibaya Allan Okello, tafadhali tunakupa masaa 18, masaa 18 ambayo yanakwenda sambamba na masaa ya Simba pale kileleni. Sio maneno.
Kama ulimsema Allan Okello.
Narudia tena, kama unajijua ulimsema vibaya Allan Okello wakati anaingia, tunakupa masaa 18, masaa ambayo yanakwenda sambamba na masaa ya Simba kukaa kileleni. Umuombe msamaha Allan Okello mpaka sasa hivi, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Allan Okello ni mchezaji mwingine. Tunaposema ya mili ya mali tuna maana, usimfananishe na watu wa hovyo. Ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Goli 9.
Ana goli 9. Aliopo anayeongoza kwa magoli ana goli ngapi? Ambaye ni nani? Faisal. Fei ameanza mwanzo wa msimu, si ndio? Lakini Allan Okello amekuja dirisha dogo. Nikwambie ukweli, mpaka kufikia mwisho wa ligi Allan Okello ndo atakuwa mfungaji bora na atakuwa ni MVP wa ligi yetu. Na itoshe kusema tutakapomaliza msimu akiwa MVP na mfungaji bora, tutawaambia Watanzania waliokuwa na mbeza wamwombe msamaha, na tutawaambia ukweli. Allan Okello kumfananisha na wachezaji wengine, mnakosea, mnaukosea mpira. Kuna wakati mpira tupe heshima yake.
Wao kila sifananishwa na Chama.
Sio tu Chama, mchukue Chama Clatous, mchukue Libasse Gueye, wachukue na wachezaji wengine wakina Paul Peter, wao wengine wote changanya kwenye blender, wasage, koroga vizuri. Utamu wa Allan Okello hauwezi kufikia utamu wa mabwana, hawezi kufikia.
Naona Jijai wanasema Chama amechukua tuzo mara 5 mfululizo.
Nakwambiaje, mchukue Chama na wenzake, watie kwenye blender, wasage kabisa kama juisi. Utamu wa Allan Okello hawawezi kuufikia hata kidogo. Kuchukua tuzo ndo zake, man of the match amezichukua sana, lakini hii ni safari tosha ya kuelekea kwenye kuitafuta tuzo ya MVP wa ligi yetu. Naamini kwa uwezo wake atafanya vizuri na atakwenda kuchukua.
Captain Kizinga, watu wamesema umeshinda lakini ni mechi ya Abdalla na Dula.
Huyu aliyesema Abdalla na Dula, mwambie aendelee kusema, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mpira umeonekana. Tuwapongeze Singida Black Star, wameonyesha uwezo, wamepambana, lakini walikuwa wanacheza na nani? Wanacheza na bingwa nchi, wanacheza na bingwa mtetezi, wanacheza na bingwa mara 4 mfululizo, wanacheza na bingwa wa vikombe vyote vya ndani katika nchi yetu. Kwa lazima uheshimu, lazima uwe na heshima. Amekutana na watu ambao wanaongoza ligi. Young Africans ndio timu pekee imefanya vizuri kwenye nchi yetu, iwe kimataifa msimu huu au ndani. Nani anaibisha? Wako watu wanajipapatua sasa hivi, wamefanya usajili mkubwa dirisha dogo kwa lengo la kupambana na Yanga. Wewe unafahamu kuna watu wamehama kiwanja kutoka huko walikokuwa wanafanya mazoezi, kiwanja hakijafungiwa, kinachezeka vizuri. Paul Peter kafunga goli la mwaka kwenye kiwanja hicho hicho, lakini watu wamehama, wamekuja hapa kutufuata sisi kwa lengo la kutaka kutuferisha, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao.
Mudathir Yahya basi anaendelea kupiga simu zake katika uwanja wa KMC.
Moja kati ya viungo bora Mudathir Yahya ambaye anaendelea kuwa imara kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Nampongeza sana, anaendelea kufanya vizuri. Ni mwendelezo wake. Alifunga dhidi ya JKT kwenye mchezo wa FA, lakini ameshinda tena kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Singida. Ni mchezaji mzuri na anaendelea kuonyesha uwezo wake. Tunashukuru, aendelee kutupambania wana Yanga.
Bakari Nondo Mwamnyeto amerejea, kapteni Kizinga. Kipindi cha pili watu walikuwa mashabiki wa Yanga kama mlikamtia tamaa, lakini baadaye watu mkamrejea Bakari Nondo Mwamnyeto na kumpa imani. Leo amerejea Bakari Nondo.
Na tuwapongeze mashabiki wote wa Young Africans. Mara baada ya Bakari Nondo kunyanyuliwa kwenda kufanya mazoezi, shangwe lilikuwa ni kubwa. Lakini sio tu hivyo, mara baada ya Bakari Nondo kuingia kupewa nafasi, shangwe lilikuwa ni kubwa, makofi ya kutosha. Ni wazi kabisa wamefurahi kapteni wao kurudi kiwanjani. Tumpongeze sana kapteni, aendelee kufanya kazi ya wananchi na tunaendelea kufurahi. Kiukweli tuwaambie wanayanga, ni wakati wa kuendelea kupambana, kushikana mikono. Haishi mpaka ishe, kila mtu ashinde zake.
Kila mtu mbio za ubingwa vipi vipi, kapteni Kizinga?
Ashinde zake. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bwana, swala la Metacha limezua gumzo baada ya kufungwa na Allan Okello goli la kwanza.
Yanga bingwa. Kwanza technical bench wanajua wao nini kilimkuta Metacha, lakini ile ni taharuki ambayo kama ni kweli ni wamemtoa kwa sababu ya goli la Okello, wamemkosea heshima mchezaji. Japokuwa benchi ndio linaweza likaamua mtu atoke au mtu abaki, lakini yule ni golikipa wao namba 1 kama sikusahau. Kumtoa nani aliyempanga? Kama umempanga, ulimpanga kafanye nini? Na kwa nini umtoe? Kwani wachezaji hawafungwi? Golikipa hafungwi? Ukifungwa goli ndo utoke? Hujawahi kuona mtu anapanga ukuta pale pale, mtu anapeleka pale pale uliposimama na goli linaingia. Kwa hiyo wamemkosea heshima, watajua wenyewe, sisi tumewafunga goli 3.
Shukuru sana kapteni.
Asante sana.
Bwana Kizinga, mpo kileleni sasa, mnashuka?
Hatuwezi kushuka, na hata wakikaa kwa wakati mfupi bado tutawashusha, kwa sababu sisi ndio wenye mamlaka na hili kombe, na tumeshasema benki zote zilizoamua kuingia kwenye soka na kuandaa vikombe hivi, vikombe ni vya Young Africans na hatutaviachia, hatutaviachia mpaka mwisho. Tutapambana, tuambie wana Yanga tuendelee kupambana kwa ajili ya kusapoti timu yetu, tuwapongeze wachezaji wetu wanaendelea kutupambania kwenye mechi zetu.
Wanasema wanarejea na wao sasa.
Wanasema
Wanasema wanarejea, lakini pia watacheza mechi zenu.
watajua wenyewe, sisi tunajua kilichowatoa Mbweni kuwaleta hapa ni kutaka kuharibu sherehe za ubingwa msimu huu. Mimi niwaambie Watanzania wale ambao mlikuwa mjui, Simba fujo wanazozifanya zote ni kwa sababu Ally Kamwe alitupa jagi pale kwao kwenye sherehe za mbio za ubingwa, ni kwa sababu Ally Kamwe alitupa jagi. Kwa sisi mapambano yanaendelea, haiishi mpaka ishe, hatutoki.
Hamshuki. Hebu wape salamu.
Nawaambiaje, hata mfanyeje, hata kila mechi mwe mnakuja mnaingia, hamtatuweza.
Wanasema wanacheza za kwenu.
Michezo yao tulishaijua. Waendelee kucheza, tuko imara.
Shukrani sana.
Asante sana.